Na katibu katika Wizara ya Kawi Alex Wachira amewataka maafisa wa kiufundi kutoka serikali ya kitaifa na kaunti ambao wanashughulikia zoezi la kupiga msasa majukumu waliogatulia kikatiba, ambao inalenga kuunga mkono ugatuzi kupitia ushirikiano wa mashauriano na uhusiano ambao umeratibiwa kikatiba ili kuimarisha utoaji huduma bora kwa Wakenya. Akizungumza wakati wa hotuba yake katika kikao na maafisa kutoka serikali kuu na magatuzi mjini Naivasha, katibu huyo alipongeza hatua ya kamati ya uhusiano na kiufundi baina ya serikali kubatilisha notisi ya gazeti nambari 251 ambayo ilichapisha tarehe 27 Novemba mwaka 2023 ili kuruhusu mjadala zaidi kuhusiana na yaliyomo kwenye zoezi la uhamisho. Anasema kama wadau wakuu walio na kulikuwa na haja, ama waliona kwamba kulikuwa na haja ya mashauriano zaidi kuhusiana na suala hilo kati ya ngazi mbili za serikali kuhusiana na majukumu yao ya kikatiba.
2010, we enacted the constitution that now has what I call a planned marriage. Sadia has an idea of what is a planned marriage. A planned marriage is your parents look at you, they go look at a girl somewhere, and they perfectly match you with a girl. So you get married, love comes after. Are you together? And that is a planned marriage. But through cooperation, consultation, and coordination, that is when the planned marriage works.
National government and county government. Our constitution speaks to us on the distinct of the two levels of government. Article 6(2). Yes, we are distinct, but we are still again interdependent. That means that we have to work closely together. And there comes the intergovernmental relations. The institution and the body that has been given that mandate to look at matters of intergovernmental relations is Intergovernmental Relations Technical Committee.
Na katika juhudi za